Ila wakati nimetoka niliacha mzigo wa kutosha. Je, kuna mtu utaishia kuja nyumbani hapa kukuulizia kuhusu habari ya mzigo?
Hapana,
Sasa imekuwaje? Mbona mzigo niliouacha huko nusu umepungua?
mimi ndo ninayejua na mimi ndo ninayeuza.
Dila ni wewe ushakuwa sadali sasa. Yaani unapita machimbo machimbo ndio unasebeza mzigo ni fresh. Oi oi. Ha? Lakini mwanangu, wewe unaelewa hali ya mtaa ilivyo. Polisi kutwa kukicha. Ugali kuupata tu ni mpaka jasho. Wewe unadiriki vipi kutembeza madawa kulevya? Ndio unaelewa kabisa biashara ya madawa kulevya ni biashara haramu. Hata polisi kwa kukuta wewe hawakuangalii kwamba ni mtoto ujue. Yaani wewe kuona kwamba kuna purukushani unaweza kukutana nazo, hujai kukutana na purukushani hata za polisi hata siku moja?
Nilipata kuna askari walinikimbiza kitaani na wakachukua mkoba, lakini yule anko wa jana aliyemshika shati yeye ndo alio.
Ile jombo wa jana. Hebu kalete hiyo pocha. Kwa polisi walichukua mzigo na akakuletea yule jamaa mzigo ukiwa umekamilika. Asikiza mwanangu. Wewe ni katika simba wa masimba huyo. Yaani kwanza mimi sikutegemea kama nikaondoka Funduni kukuta umekaza namna hiyo. Hakika unaonyesha kwamba ni damu ya watafutaji. I'm proud of you, my son.
Hivi wewe ni mara ngapi nikikwambia nikikuita uje haraka? Mbona kaa hapa nakusubiri muda wote huu?
Jamani, mbona unaongea hivyo? Tena unaongea kwa ukali kabisa. Ukiangalia hata mazingira yenyewe yanakushangaa. Tupo sehemu nzuri, natakiwa uongee maneno mazuri.
Ndio ndo uniweke muda wote hapa, mimi nakaa nakusubiria kama naiba au ni vipi tena mama mtu au vipi? Mbona chelewa chelewa yani?
Unajua nini? Sio kwamba eti nakuwa nakuchenga wala nachelewa, hapana. Kakangu mwenyewe sasa hivi amekuwa mkali zaidi. Yaani siku zilizopita kuna msichana mmoja anaitwa Asma, wamembaka wauni.
Wamembaka?
Kwa hiyo yani sasa hivi kakangu anaogopa sana hata mimi kuniachia kwamba eti nitoke toke. Sio kweli. Hata hapa penyewe nimejiiba tu kwa sababu nakupenda. Sikutaka yani siku ipite bila kukuona.
Kwa kwamba kijijini kwenu hapa ni vipi yani ulinzi shirikishi unakuwaje? Hadi watu wanabakwa mchana na yani vipi yani? Jua la wako wanabakwa.
Ulinzi shirikishi sasa hiyo ni mambo ya serikali. Ila sasa hivi kila mtu anamlinda ndugu yake au mzigo wake aulinde ili maisha yaendelee. Au nataka na mimi yanitokee yale.
Sitaki kufanyika mahali ila mimi nataka kwamba nikikuhitaji mama mtu uje. So unajua nimekumisi yenyewe nafuatilia mambo yangu. Na siku tatu siku nne naondoka.
Tamani yani tukae siku nzima hapa hapa.
Napigwa yenyewe lishaka tusogee hivi ama?
Mimi sitaki. Mimi nataka nikae na wewe hapa muda wote, yani tucheze cheze tukimbie, yani kweli jamani.
Ah, jamani. Nimekumisi wewe. Nimekumisi sana. Ndio.
Poa. Vipi kuja nyumbani mwanangu?
Wewe niko nimekutimbia hapa maskani kwako mwanangu, nitaka nije nikuge mchongo uje mchongo wa pesa mwanetu.
Oa. Usinichezee akili. Nilikwambiaje kuhusu swala la sister yangu? Ile mikimbizano ya juzi umeona haitoshi, umeamua umfuate mpaka nyumbani, si ndio? Kwa hiyo umeamua kutafuta na mtaani huko umeshinda ile, unakuja mpaka nyumbani. Oya sikia, sitaki madharau. Na nilikwambia kaa mbali na sister yangu.
Hapa mimi nimekuja kwa sababu yako wewe mwanangu sana, mwanangu wa faida, unaelewa? Hapo yenyewe nikupe mchongo wa pesa. Umeshiba pesa mwanangu.
Wewe naijua hiyo. Ni mwenyewe ile ile mwanangu skanga gamani baharia oi oi 360 namba. Oya sikia. Mimi sio kwamba usinichukulie chizi. Na akili zangu timamu. Mimi sijachizika bro. Mimi sio kama yule tulombaka mdogo wake alafu akashindwa kufanya chochote na wala kisa hajapeleka kokote. Mimi usinichukulie hivyo. Si unanielewa?
Baridi familia mbona atajasiria kambi mwanetu?
Sidi akambe vipi babu umenitibua, ona kujaje nyumbani mwanangu. Yaani wewe kama ishu ya za mimi na wewe tunatafuta na maskani, sio kuja nyumbani babu. Wewe vipi homeboy? Oya chimba mwanangu chapo.
Ah, kwa hiyo unanitimua kisa dada yako Kikomwe yule mwanangu, unanitimua au sio?
Umesikia chochote?
Yaani sio kusikia. Kaka. Yaani unaamua kujiunga kwenye makundi machafu mpaka unafikia hatua ya kubaka kweli kaka?
Wewe koma. Ishia hapo hapo. Hayo makundi machafu yanakufanya wewe unavaa, hayo makundi machafu yanakufanya wewe unakula. Usilete mdomo wako. Naomba ukae kimya. Kimya. Nakuomba ondoka.
Yaani wanawake kijijini hawajulikani, wa mjini hawajulikani. Sio vipi yani? Naona bora mtu uoe kijijini lakini hana maana yoyote. Mambo gani haya kutesana haya? Na leo akija nitampiga huyu mwanamke mimi nitampiga, nitafanya kumpiga. Naona mikisa mlemavu ananionea. Aniona yake hawa wanawake sio watu wazuri sana. Kama nakuwa mimi nakaa hivi nikifanya ngona napita hapa nikuaje jamani? Wananiangalia wananiona mimi chiba mtata mimi. Naosha vyombo. Bora alivyokuja. Hizi kazi zako za kufanya mwenyewe. Kwa mwanamke, ulikuwa wapi muda wote? Toka ulivyosema unaenda kwenye kikoba. Iko kikoba gani umependeza kama hivyo? Eh?
Hivi wewe, tangu toke hapa mpaka sasa hivi bado hujamaliza kuosha hivyo vyombo. Ulikuwa unafanya nini muda wote?
Unasema?
Nakwambia hivi, tangu nilipotoka hapa kutoka asubuhi, nimeondoka mpaka sasa hivi hujaosha hivyo vyombo.
Eh.
Ulikuwa wapi? Sinaongea na wewe.
Ah.
Wewe.
Hizi kazi za kwako, za kazi za kike hizi. Haiwezekani. Usinione kisa mimi mlemavu.
Baba, umenioa kwa ajili ya kula na kukupa. Ila kazi ya kuosha vyombo sijui kufagia uwanja, hizo ni juu yako. Nadhani umenielewa.
Au ndio unataka kuninyima? Eh?
Alafu tangu lini tunaanza kufuatiliana? Wewe unavyotokaga hapo unarudi saa 6 za usiku nakuulizaga.
Unasema
Nakuuliza hivi, tangu lini tuanze kufuatiliana? Wewe unavyotokaga hapa saa 6 za usiku nakuulizaga? Sina kupaga vizuri lakini.
usifanye hivyo.
Nisifanye.
Ufanye kazi zako. Hizi kazi za kwako.
Baba, umenioa hapa ni kula, kulala na kukupa. Hapa kuosha vyombo kazi yako. Nadhani umenielewa. Umenielewa? Umenielewa? Usinitie uendawazimu sasa hivi.
Basi sawa mke wangu.
Usinitie. Usitaki
Nimekuelewa. Unaogopa usije kaninyima. Naogopa usije kaninyima.
Naenda ndani. Nikitoka nje, nikukuta ushamaliza kuosha hivi vyombo. Nadhani umenielewa.
Ili mapenzi sia, ola nioshe tu hivi vyombo. Mimi chiba mimi mtata na naosha vyombo. Sasa wanangu je, watanichukuliaje wanangu wakipita hapa sasa? Wanangu ndo masela zangu kifano napita. Wananionaje? Kama nikikumbuka mwanangu Chapwilo akipita hapa. Mambo gani haya sasa?
Oya size.
Salamu.
Sasa Johari, kusikale kaja mkuu mimi na wewe tuliongea. Kwa hiyo unatakiwa nipe majibu ya haraka haraka kama unikubalia. Maana bila hivyo na wewe tutakuteka. Alafu tutakufanya. Sijua tena.
Umemaliza?
Bado. Unajua Johari, wewe unafanya moyo wangu udunde. Yaani kila nikikuona moyo wangu unaenda mbio, unaenda speed, yani unapaa. Hakika wewe ni mwanamke pekee au bado kutoka sehemu kwa moyo wangu. Nataka kusema nafsi yangu kama sitakwambia nakupenda. Na hakika wewe ndio mshikilia hati yangu ya moyo wangu, kwa maisha yangu. Toto ona anavombika. Toto kipicha. Yaani kila mtu anatamani kukuita wewe. Ndio maana mimi sitaki kukuacha. Si unajua? Nisiongee sana. Wewe kuna chance uweze kupa majibu.
Naona yaani umetoka huko kote umekuja hapa Kapuvi kajua na jambo la maana la kuniambia. Mbona unaniambia wewe ujinga? Hivi ukijiangalia juu mpaka chini unaweza kuwa na mtu kama mimi? Yaani hapa duniani hata mngebaki hao wawili, nisingekubali mwanaume kama wewe. Wewe si kama mwanamke mwenzangu wewe. Yaani unaongea na mimi afu unanilegezea macho. Wewe vipi tena ukiniona siku nyingine unikome.
Sasa wewe bahati mbaya tu. Nimepitiwa huko nikakuona. Wewe Johari. Oa wanangu, katika pita pita zangu nimekutana na blaza.
Blaza gani?
Blaza Mkola.
Yule dogo anaotuuziaga mali baba yake. Si unajua yani leo sijui nikikutana naye huko itakuwaje. Ni kuwasha tu mfumo baba. Mitomo. Ni mitomo tu leo.
Oya.
Serious au unaita masiara ujue?
Ni serious, kwani sio kutania ndugu yangu?
Oya, wanangu. Simba karudi vitani, Yanga akae mbali, huwezi amini. Huyo blaza ndio msemea huyu ni yule mdogo wake tulombakaga mpaka akaparalaizi. Sasa kama karudi ujue kabisa jau. Yaani hapa tumeyakanyaga, huwezi amini. Yaani damu hiyo moja, baba mmoja mama mmoja. Mwanangu sisi. Ah. Sasa kama ndio hivi ishakuwa mimama. Huu ni msala sasa. Blaza Mpola. Tushauponza mwingine. Hapa sasa mimi nitafute nauli nirudi nyumbani.